Gentlemen, hit them up with this one.
Kwa mara ya kwanza mwaka 2013 mwezi Mei, mwigizaji mkongwe na mwenye mafanikio makubwa sana upande wa filamu kwa Afrika kutokea Ghana aitwaye Van Vicker ilibidi asitishe shughuli zake zote huko nchini Nigeria ambako alienda kwa ajili ya kushoot filamu na kisha kurejea Ghana kwa ajili tu ya kukutana na familia yake na watu wake wa karibu, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zimesambazwa huko Ghana kuwa ameaga dunia kwa ajali, na hivyo ikabidi kurejea, lakini pia kuzungumza na vyombo vya habari kwamba yupo hai na kuzikana taarifa ambazo zilikuwa zimesambazwa. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza mwaka 2013, lakini kwa sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa mwigizaji huyo Van Vicker wenye wafuasi milioni 1.1 ameonyesha kutokufurahishwa na taarifa ambazo zilikuwa zikisambazwa tena kwa mara nyingine kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameaga dunia kwenye ajali mbaya ya gari, tena gari ambalo kama ambavyo unaona kupitia picha hii, hili ndilo gari ambalo linamhusisha Van Vicker pamoja na hilo gari kubwa ambalo limeonyesha kwamba wamegongana uso kwa uso na hivyo kupelekea umauti wa mwigizaji huyu. Sasa alikuwa ameposti video hizi tunasema ni transition ya picha mbalimbali kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari ambao walikuwa wamesambaza taarifa hii ya kwamba ameweza kuiaga dunia kwenye ajali hiyo ya gari, na kisha kusindikiza na caption isemayo, nimekutana na habari hii nyingine nikizushiwa na watu kwamba nimeiaga dunia kwenye ajali. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba mimi nipo salama kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na sijapata ajali yoyote wala kukutwa na kifo kama ambavyo wengi wamekuwa kidhani. Kwa sasa kumekuwa na usambazaji wa habari ambazo ni za uongo, lakini pia ambazo zinatuumiza sisi na kutuharibia katika mitandao ya kijamii kama hivi. Mamilioni ya watu kwa sasa wamekuwa wakikutwa na tatizo la trauma, yani lile tatizo ambalo mtu anapatwa mara baada ya kutazama kitu fulani ambacho kimewahi kumtokea na kuiathiri maisha yake. So anavyokitazama kwa mara nyingine kinamwathiri pakubwa, tena anakuwa na feel kama kimemface kwa mara ya kwanza. So hapa ni kama ameweza kutolea clarification na kusema kwamba kwa sasa mamilioni ya watu wamekuwa wakijihisi vibaya kutokana na videos kama hizi ambazo zimekuwa zikisambazwa. Mitandao ya kijamii inapaswa kutumika vizuri. Mara baada ya Van Vicker kuposti hiki na kisha kusindikiza leo caption, hajataka mtu yoyote kuzungumza lolote kwenye comments, so ameamua kuzima kabisa comments, watu wasizungumze chochote juu ya hili na kisha kuendelea na shughuli zingine. Sasa kama nilivyokuambia, kwa mara ya kwanza alizushiwa kifo mwaka 2013 kwenye ajali, lakini pia kwa mara nyingine, hii ni mara ya pili amezushiwa hivi, and that's why hajaamua kukaa kimya, ameamua pia kutoa ufafanuzi kwamba yupo hai na hajahusika ama kuhusishwa kwenye ajali yoyote ya gari. Hii hapa ni SNS Manager Handman.